Thank you, Mr. Speaker. Nikija kwa mada katika Kenya, political genius. Political Ni William Samoei Ruto.
Genius.
Ruto, nikianzia 1997, before, wacha nianzie 1992 YK. Nimesikia somebody anaitwa Jirongo alisema Ruto wakati hiyo alikuwa hasala kama mimi na wewe. Alikuwa akipewa tenda ma t-shirt anaweka so, kesho tena anarudi anawauzia ile ile, kesho kutwa anarudi tena anauzia ile ile. Hiyo akili si rahisi. Wakati Jirongo wakati hiyo alikuwa very powerful. Ruto 1997 aliangusha very powerful person ambaye alikuwa katika serikali ya Moi 30 years. Na wakati akani, unajua Moi, hata kama umetangazwa na KBC, wewe ikitangazwa Nairobi, wewe ndio umeanguka. Lakini Ruto alimwangusha akawa MP. Akasonga 90, 2007 akatia Rift Valley mfukoni. I remember, Mr. Speaker, 2007 William Ruto wakati alikuwa ODM akapata waziri, Raila akamfuta, Kibaki akamregesha. Wakati Kibaki amemregesha, hawa ndugu zetu Nyanza walianza kumdharau Ruto, walimdharau mpaka mwisho akamwambia Raila, huyu kijana atakuharibia CV, sababu wewe CV yako international ni nzuri. Wakamtenga. Imekuwaje? Raila hakuona hiyo kiti tena, akawa na Uhuru first term. Hiyo serikali ya Uhuru yeye ndio alikuwa anatawala. Uhuru alikuwa ni pombe tu. Uhuru akizunguka anawekwa pombe, anakunywa pombe, Ruto anaendelea na serikali. Akaweka project yote. 2017 wakati ameleta Raila Amolo Odinga, Ruto alimaliza serikali kwa sababu 2017 election aliweka ma MPs yake, alipanda ma MPs wake.
You have been impeached with this shot.
Utamreja. When I'm 2017, Mr. Speaker, William Ruto alipanda ma MPs Mount Kenya, akahakikisha hawa ni watu wa kunisikiza na kunifuata kama kondoo. Wakamfuata kama kondoo, ikawa ngumu mpaka kumimpeach. Hiyo ni akili, hiyo si siasa ya peni mbili na ndururu. Wakati imefika hata kumimpeach ikawa ni ngumu, kwa sababu aliondoka more than 100 and something MPs katika Jubilee, ikiwa ikiongozwa na huyu Gachietha. Sasa hii tunampeleka nyumbani na Gachietha tumetumia pesa yake, lakini ameleta ujeuri. Ruto, ukileta ujeuri wewe unateremuka. Sijui hata uko na gunia nzima, sijui gunia nzima upeleke Kalonzo. Unapeleka gunia yako Kalonzo, ndio imeenda hiyo, utawahi ona kitu. Mr. Speaker, mimi nasema saa hii currently tunaona baba amekuwa handbag ya Ruto. Akienda South Africa, baba yuko hapo. Akienda China, baba yuko hapo, kwa sababu Ruto ni mtu anajua kupanga siasa yake. Saa hii vile iko, ukiwa mojao speaker ulipinga Ruto hapa, unaimba wimbo wake, kwa sababu ndio Ruto huyo, na hii impeachment itaisha. Hata huyo John huyo anaimba, kesho tunamregesha aimbe wimbo wetu, kwa sababu, Mr. Speaker, the only person we fear currently, the only person Ruto anafear saa hii Kenya ni Raila Amolo Odinga. Ili ingine ni korumbombe tu, tutadili na wao. Hata ubebe gunia uweke Kalonzo, Ruto hatafanya kampeni. Sisi ndio tutafanya kampeni.